Wewe ni nani? Na unataka nini kwangu mimi?
Mwanangu, amka kwanza upate kula kwanza kidogo. Amka kwanza ule chakula hiki tayari hapa. Umesikia mwanangu? Mwanangu, amka kwanza upate chakula kidogo, kwa sababu homa nayo kama ujala huwezi kupata hata nguvu. Naomba uinuke kwanza ule chakula hiki. Haya, inuka kwanza. Inuka udae maji haya. Inuka kwanza. Jikaze tu. Najua hali sio nzuri, lakini sasa sio kwa kukosa kula, angalau hata tonge mbili kidogo upate hata kula. Na mege ugali. Kula kidogo. Mwanangu keti.
Abe mama.
Usione pilika pilika za kula na nini. Lakini hapa mimi lengo langu ni hili moja. Haya yote haya mimi kikubwa wewe kuolewa na Kalanei. Kalanei nataka akuoe wewe. Usiwe na pressure wala yasikusumbue kichwani mwako. Kwa sababu kwanza nina maana ya wewe kuolewa na Kalanei.
Kuna sababu gani mama tena?
Sababu iko hivi. Uhai wa baba yako na akiwa na uhai wa baba yake Kalanei walipeana mikataba. Katika mikataba yao hiyo walichokasema kwamba wewe unatakiwa uolewe na Kalanei, Kalanei akuoe wewe. Kwa sababu ya mali walizonazo walisema tagawana 50 kwa 50. Kwa hiyo wewe kuolewa na Kalanei ina maana ni maagizo yatoka wazee wenu wakiwa hai. Kwa hiyo wewe ni lazima uolewe na Kalanei. Na hiyo yote katika kuangalia hali ya uchumi walionao, na sisi ili tubadilike, tuwe kwenye hali nzuri ya kimaisha. Hilo ndilo ambalo nilionalo mimi kichwani mwangu, lakini nakuomba lisikusumbue. Naona umenisoma vizuri.
Nimekuelewa mama.
Na huku wakati unakula, najua kichwa chako bado hakijakaa vizuri na homa ulionayo. Huku unakula na hilo pia utafakari. Unanielewa?
Nakuelewa mama. Hivi mama, itakuwaje endapo mimi nikakataa kuolewa na Kalanei?
Yaani nikwambie, huwezi hata siku hii moja kukataa kuolewa na Kalanei, kwa sababu hizo ni ahadi za wazee wenu ambao wakiwa hai waliziacha hivyo. Na hiyo ni lazima uolewe na Kalanei, utake usitake.
Lakini mama, mapenzi si watu wawili na maelewano.
Nini tena? Yaani hakuna mapenzi watu wawili. Ni kweli mapenzi ni watu wawili, lakini kwa hili ni ahadi ambayo iliyowekwa. Ni lazima uolewe na nani? Na Kalanei. Utaki usitaki.
Nakusikiliza bi mkubwa.
Oh. Mimi nimekuita hapa, sina mambo mengi. Nimekuitia mzigo wako. Maana sitaki tena kunisumbua sumbua.
Mimi ngoja nikuache kwa sababu nashukuru shapata kilicho changu hapa. Mimi ngoja nikuache kwanza. Kubwa sana mambo mengi sana, asante.
Lakini mama, mimi kwa mtazamo wangu nimeshaona kuwa Kalanei hayuko tayari kunioa mimi.
Una vigezo gani?
Nina vigezo mama, kwa sababu ninachokiona mimi mpaka leo hii Kalanei hata pale kwao hayupo. Toka tu siku ile mimi nimedondoka. Naamini hivyo mama.
Kalanei wala hawezi kwenda mbali na wala hajapotea. Ila Kalanei aliondoka pale kwa sababu ya simu. Ilipigwa simu pale akatoka. Sasa alikuwa anawasiliana na nani? Hilo ndio siwezi kujua. Lakini tutatoka hapa tutakwenda kwa Makalanei, tutaenda kujua Kalanei yuko wapi, ili mradi mambo yetu siyafanye nini? Yaende.
Kwa hiyo unamaanisha itakuwa yuko sehemu salama?
Yuko sehemu salama. Hawezi hata kufanya chochote yule. Ile ni simu tu ile kamtoa pale. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Haya.
Naomba tule tufanye safari, au nitoke mimi nitakuacha kwa sababu hali zako sio mzuri. Nifanye safari ya kwenda kwa mama Kalanei. Hili nikaelewe hili jambo litakwendaje wakati wewe uko hapa. Twende tu, mimi niondoke.
Lakini sasa mama, hauwezi kwenda peke yako, lazima tuongozane.
No. Wewe bado hali zako si nzuri. Unatakiwa upumzike. Niache mimi niende nikaongee na Makalanei.
Mama, naomba tufuatane wote. Japo hali yangu sio mzuri, ila naomba iwe kama zoezi tu kwangu.
Haya basi haina shida, twende tule basi, twende kwa Makalanei. Haya, twende tule.
Sawa mama.
Jikaze sasa tule ugali. Hizo kwa sababu pale nyumbani kwake. Na wala hata tatizo lolote lilomkuta. Ile imadi jambo letu sisi likamilike. Basi ngoja tutoe hizi vyombo ili tufanye safari ya kwenda Makalanei.
Kwa fujo hivi, kwa nini mimi naona bora nisingekuwepo hivi, kwa nini yeah.
Jamani, karibuni.
Odi kabisa.
Karibu, karibu.
Odi mpaka ndani.
Karibuni.
Tuingie.
Ingieni tu, karibuni, mlango uko wazi.
Odi, odi, odi.
Karibu, karibu, karibu. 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 Karibu.
Shoga yangu Makalanei.
Hehe.
Habari?
Mimi si jambo.
Vipi za hapa?
Si hatujambo tu.
Hamjambo.
Habari mgonjwa sasa hizi?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba. Unaendeleaje na ugonjwa?
Nashukuru, sijambo.
Basi tushukuru na Mungu.
Shoga yangu Makalanei. Mbona unakuwa mnyonge vipi? Nini tatizo?
Mwanangu tangu alipoondoka sijamuona mpaka hii unavyoniona hapa.
Hujamuona?
Nimechanganyikiwa hapa unaponiona, akili zote nimevurugika.
Ina maana ile aliyekuwa anaongea na simu pale ile jana juzi sijui ile.
Yaani sijamuona kabisa.
Maana sijui, maana hata sikumbuki kichwani mlikuwa ni lini ile.
Yaani unavyoniona hapa nimevuruga, kula siwezi, sifanyi nini? Yaani nimevuruga kama ulivyoniona nimeinamia hivi. Kutwa mzima nainamia kichwa changu chini. Sielewi alikokwenda.
Oh. Mbona ni mtihani.
Ndio hivyo ndio.
Hajarudi. Sasa nini kimetokea?
Sielewi.
Sasa basi tufanye mpango kwenda kumtafuta.
Sijui tufanye mpango huo.
Labda ndio tukushauri sasa tufanye mpango twende tukamtafuta, tujue yuko wapi.
Basi mimi nitashukuru sana, yani nitashukuru vibaya sana kwa mpango huo. Yaani nitashukuru vibaya.
Keti. Pana hoja ngumu hapa.
Bema.
Kalanei hajaonekana. Mama ajui mwanawe yuko wapi. Mimi nilikuwa namshauri tu hapa, basi tufanye tu utafiti wa kumtafuta Kalanei.
Basi hata na mimi japokuwa siko vizuri, naomba tuongozane.
Lakini niliona kama wewe afya zako sio mzuri, utaweza hivi?
Nitajitahidi mama.
Utajitahidi eh?
Ndiyo.
Lazima tufukuzie. Twende tukamtafute.
Haya, asante, nitashukuru mama.
Twendeni.
Nitashukuru.
Twende Keti, jikaze tukamtafute Kalanei.
Sawa. Mbona unaniangalia kiwasiwasi hivi?
Mama, kuna taarifa nilizozipata kusema Kalanei kafariki.
Taarifa gani?
Naam, kafariki ndio